Wa mwisho kwa haraka katika mabinti wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Fatima bintu Rasul. Huyu ni mtoto wa kike wa mwisho katika watoto wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, bali ukipenda sema binti wa mwisho aliozaliwa katika mji wa Makka wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa kabla mtume kupawa utume kwa miaka 5. Wakati huo mtume ana miaka 35. Makuraish walifanyia Al-Kaaba tajdidi, renovation. Ikafika mahala wakazozana, nani nani ataweka Al-Hajar Al-Aswad pahala pake. Wakaafikiana yule atakayeingia katika mlango wa Al-Kaaba wa kwanza, huyo awe hakimu wetu, huyo awe jaji wetu wa kutuhukumu. Fadakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mtume akaingia. Alipoingia wote wakasema radhina bisadiqil amin, tumeridhia mtume awe jaji wetu, kwa sababu walimjua toka kabla utume ni as-sadiqul amin, mkweli mwenye kuaminiwa. Mtume akaweka kishale chake chini, akachukua Hajar al-Aswad akaweka katikati ya kishale, kisha akamrisha kila kabila kiongozi wake ashike pembeni pembeni, haya bebeni twende. Walipofika karibu na Al-Kaaba, akachukua Hajar al-Aswad akaweka na mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakaridhia. Wakati huo ndio aliozaliwa Fatima. Mtume akafurahi mno, akamwita jina la Fatima. Na katika watoto wa mtume hakuna alofanana na mtume sallallahu alaihi wasallam kama Fatima. Anasema Aisha, ma raaitu ahadan kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan birasulillah min Fatima, sijapatapo kumwona mtu anafanana na mtume kimwendo, kitabia, kihuluka kama Fatima. Anasema kanat idha dakhalat alayhi, alikuwa akimwingilia mtume, mtume anasimama, faqabbalaha thumma ajlasaha fi majlisi, mtume alikuwa akiubusu mkono wake, kisha anamsongeza Fatima, anaketi karibu na yeye. Alikuwa akimpenda mapenzi ambayo kwamba si ya kawaida, na mtume alikuwa yuko tayari anaudhika na kasirika yeyote ambaye kwamba atamuudhi binti yake Fatima. Siku mojawapo aliudhika si kawaida. Kwa nini? Zilimfikia habari Saidna Ali anataka kuongeza mke wa pili, binti ya Abu Jahal. Mtume akakasirika, akasimama kwa hutubia masahaba, akawaambia inna Fatima bid'atu minni, ay qit'atu minni, faman aghdabaha aghdabani, Fatima ni sehemu yangu, yeyote atakayemuudhi Fatima basi ajue na mimi ameniudhi. Kisha akasema wa inni lastu uharrimu halalan wala uhillu haraman walakin wallahi la tajtamiu bintu nabiyillah wa bintu aduwillah fi baitin wahid, sihalalishi haramu wala siharamishi halali, lakini ni jambo haliwezekani binti wa nabii wa mtume na binti wa adui wa Allah wawe sehemu moja, ni jambo haliwezekani. Fataraka Ali radhiallahu anhu, Saidna Ali akarejea nyuma, hakuoa tena kwa sababu ya kumkirimu Fatima, kwa sababu Fatima ni sehemu ya mtume. Akiudhika Fatima ameudhika mtume, akawachana na hilo jambo, na kwa ajili ya kufunga mlango wa fitna, isije fitna ikatokea baadaye ikawa ni sababu ya kuudhiwa Fatima. Hakuwahi kumwolea tena mpaka kufa kwake. Alioa baada ya Fatima kuwa kesha aga dunia, radhiallahu anha wardaha. Na hii ni katika khususia ya Aisha na mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa juu ya mgongo wa ardhi. Saidna Ali alimwoa Fatima mwaka wa pili wa hijra baada ya vita vya Badr. Akajaliwa mtoto wa kwanza Hassan, mtoto wa pili Hussein, mtoto wa tatu Zainab, mtoto wa nne Muhsin, na mtoto wa tano ni Ummu Kulthum. Lakini huyu Ummu Kulthum napenda mtambue, aliolewa na Umar ibn al-Khattabi. Kuna taswira ambayo kwamba inatengezwa na mashia ambayo kwamba si ya kweli, eti walichukiwa Saidna Ali, nyumba ya mtume na masahaba waliwapiga vita. Si kweli. Nani alimwoa binti ya Saidna Ali kwa jina la Umm Kulthum? Ni Saidna Umar. Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto wawili. Mtoto wa kwanza ni Ruqayya na mtoto wa pili ni Zaid. Hawa ni katika wajukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiran, na mwisho, ndugu Waislamu, hakuna kwa watoto wa mtume alioshuhudia sakarati mauti ya mtume ila ni Fatima. Mtume amelala katika tandiko la mauti, anaishuhudia hali yake. Fatima analia, wa karba abata, shida gani imemfikia babangu? Mtume anamjibu mtoto wake, anamwambia la karba ala abiki baada alyawm, babako hana shida atakayopata baada ya leo akiondoka duniani. Ashaaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima anamuuliza Anas, kaifa tabat anfusukum an tahthu turaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, mlipata wapi nguvu ya kumzika mtume na kummiminia mchanga kwenye kaburi lake? Hiyo nguvu mlitoa wapi? Lakini ni amri ya Allah, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sote lazima tutarudi katika matumbo mwa ardhi. Alikufa Fatima baada ya mtume kwa miezi 6. Mtume alimwambia wewe ndo wa kwanza utanifata. Aliishi miezi 6 naye akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifa ana umri wa miaka 28.